Kuna sentensi moja ambayo watu wengi hupenda kusema, labda hata wewe umewahi kusema: ningekuwa na pesa ningefanya mambo mengi. Ningekuwa na pesa ningefungua biashara. Ningekuwa na pesa ningejenga. Ningekuwa na pesa ningebadilisha maisha yangu. Kwa juu juu, sentensi hiyo inaonekana kuwa ya kawaida sana, lakini kuna tatizo moja ndani yake. Sentensi hiyo inaweka pesa kama chanzo cha maendeleo, lakini ukweli ni tofauti kidogo. Maendeleo mara nyingi huanza kwenye mawazo. Hebu fikiria mfano huu rahisi. Watu wawili wana mshahara wa 500,000. Wote wanaanza kazi mwaka ule ule, wanaishi kwenye mji ule ule na wanakutana na changamoto zile zile za maisha. Lakini baada ya miaka 5 maisha yao yanaonekana tofauti kabisa. Mtu wa kwanza anaanza kufuatilia matumizi yake, anaweka akiba kidogo kila mwezi, anaanza kujifunza kuhusu uwekezaji mdogo mdogo. Anaweza kununua kitu kidogo kama kiwanja au kuanza biashara ndogo. Sasa mtu wa pili anatumia pesa zote kila mwezi. Anasema maisha ni ya kuishi sasa. Akiongeza kipato kidogo, anaongeza matumizi. Baada ya miaka 5, tofauti yao inaanza kuonekana wazi. Na hapo ndipo unagundua kitu muhimu sana. Tatizo halikuwa kipato, tatizo lilikuwa maamuzi. Watu wengi hawana tatizo la kipato, wana tatizo la maamuzi, na maamuzi hayo yanaanza kwenye mawazo. Hebu nikuulize swali moja la kufikiria. Tatizo lako ni kipato au ni namna unavyofikiria kuhusu pesa?